Dick, you're the baddest man.
Nini? Lakini nini jamani? Tumelala ndani kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Eh? Usiku kucha umezungumza wewe mpaka saizi kumekucha. Haya, natoka nenda katika mizunguko yangu ya kutafuta riski. Bado upo nyuma nyuma kama mkia. Ndo adabu gani hiyo?
Lakini mimi sina kuambia mara zote kwa nipatie pesa kidogo nikalipie kikoba mme wangu, na kuomba nitaumbuka kule mimi.
Ni nani amekupa ruksa ya kucheza vikoba? Hebu nijibu maswali yangu ya msingi. Ukiumwa sikupi pesa ya hospitali. Kwenu kukifiwa sikupi nauli uende kuzika. Hela ya kula sitoi. Haya, hivyo vikoba ni vya nini? Hayo ni mambo ya kihuni, eh? Wanawake wale wadangaji ndio wanaunda magrupu, wachatoka katika mambo yao ya kudanga, wanaweka vigrupu ili waweze kupuna hela za wanaume. Ndio mnaanzisha mambo ya vikoba vikoba. Sasa kama tunataka kuwekeza pesa tunazo nyingi, si bora tununue bodaboda, eh? Bodaboda uninunua jioni na kuletea hesabu, au tufungue biashara zingine mpaka hela tukasieke kwenye masanduku kweli. Tuandikishane andikishane. Wewe akili au matupi?
Basi kama hutaki kunipa basi naomba unikopeshe. Nikopeshe mimi, nikivunja kikoba nitakurudishia, na kuomba mme wangu.
Mie nkukopesha hela wewe? Yaani hapo sasa ile nimeitwa mfuko wa suruali, nimekuja nimechukua nikaiweka katika mfuko wa shati. Abdalla kumuita Dula hiyo. Hela yangu mwenyewe. Umeona wapi mwanamke na mwanamume wakakopeshana hela? Wewe umechoka kuishi kwa rest in peace. Mimi mambo hayo sitaki tena kuyasikia. Iwe mwanzo na mwisho kunihusisha na masuala ya vikoba.
Mme wangu.
Mke wangu,
Nini mme wangu sasa
nikikurudia na kupiga. Nikikurudia na kupiga. Nimesema mambo ya vikoba sitaki. Wewe vipi mtoto wa kike unikubembeleza bembeleza na kuoa tena? Natoa mahari upya. Mwanamke anaambiwa mara moja, sitaki sitaki. Eh? Eh?
Vipi tena?
Kuna kitu mke wangu.
Kitu gani eh? Toka tuko ndani na kuona hauko sawa. Unaumwa?
Kiukweli kuna kitu ambacho kinaumiza akili yangu na mpaka sasa nakosa majibu sahihi. Naomba nikuulize kwanza. Hivi tumemaliza muda gani kuvunja vikoba vyetu?
Tumebakiza miezi mitatu.
Mama mitatu mingi sana. Hebu sikiliza. Mimi nafikiri kutokana na hii hali yetu ya sasa hivi mimi sielewi elewi. Hebu naomba vitabu 6 ni vingi sana. Shanaelewa? Na ni ngumu sisi kumudu vitabu 6 vyote. Nilikuwa naomba tupendekezo mke wangu tushauriane kwamba tutoe kitabu kimoja tubakiwe na vitano, lakini 6 vingi. Unajua mimi sometimes nawaza mpaka sasa naelekea kwa chizi sasa.
Katika siku ambayo umekosea, yani leo ni siku ya kwanza. Umenikosea na umekosea. Tumeanza muda gani mpaka tunakaribia kumaliza? Miezi mitatu. Tushindwe kuvumilia. Tumeanza na 6, itabidi tumalize na hiyo 6. Hatuwezi kutoa kimoja wala viwili. Nipo tayari hata tukoroge uji. Tutakunywa hata usipokuwa na chumvi. Nimelizika mume wangu. Lakini tumalize wote ili swala. Tunaanzaje kutoa kimoja? Tumeanza wote tumalize wote mume wangu. Nadhani umenielewa. Sihitaji kusikia swala la kutoa kikoba, sijui kutoa kitu gani. Tuendelee na kikoba, vitabu 6 viishe. Miezi mitatu mingi mume wangu. Na kati imebaki kidogo tu. Tumetoka kokote. Ah, unaniangusha mume wangu.
Oh my God. Kwanza namshukuru Mungu. Urembo wako unaendana na tabia zako. Alafu mimi pia nilikuwa hofu yangu ni kukulisha majani mrembo kama wewe. Lakini kwa kauli yako umenipa ujasiri mkubwa sana mke wangu. Unajua wanawake wengi hawako tayari kuumia kwa ajili ya maendeleo ya familia. Lakini wewe ni mwanamke ambaye unachimba mfereji wa mafanikio, mimi nipite humo. Asante baby. Asante mke wangu. Asante sana. Nikwambie tu kitu kimoja. Wenzangu wengi wameoa, ila mimi nimeoa mke bora. Hongera mke wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda mume wangu.
Okay, nakupenda pia. Okay, anyway, basi acha mimi nikashughulike kidogo, alafu kikoba kiendelee. Kama kauli mbiu yetu, Weka kidogo kidogo upate kikubwa.
Weka kidogo kidogo upate kikubwa.
Wow. Wewe utanichelewesha bye. Toka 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 toka. Nifutie viatu vyangu.
Bye mume wangu.
Poa poa.
Unaona? Oya, vipi?
Ah, safi.
Kwema?
Namshukuru Mungu bwana, kwema tu. Kwema kwema.
Unaumwa?
Kwa nini? Hapana, mimi mzima tu.
Hapana bwana, yaani nikikuangalia naona kabisa hauko sawa, kama kuna jambo lina kupa shida. Mimi nakujua Mwaluvanda, kijana wetu wa mtaani bwana. Ha, sijazoea kukuona katika hali hiyo.
Yaani maisha Mkojani yamekuwa magumu kweli kweli ndugu yangu. Yaani mpaka mimi nakaa nawaza kama kuna mtu amekuja amechukua pesa amezificha sasa. Hela hakuna baba, hela hakuna. Yaani natembea na vurugwa kweli kweli, pesa hakuna. Sijui mwenzangu wewe.
Oh, hapana. Hapana. Ugumu wa maisha vijana mnautaka wenyewe. Kuna vitu mnavidharau. Kuna message waka zinatumwa zile zenye maneno ya kiimani. Unaambiwa kabisa tuma kwa watu 15 watafanikiwa. Mnapuuza. Mimi zile nikiambiwa kwa watu 14 mimi natuma mkanda mzima, hata watu 300, inategemea na phone book yangu ina majina mangapi. Kwa hiyo hilo ndio tatizo.
Ah! Ina maana wewe zile message kutuma tu ndio upate hela? Wewe bwana acha mambo yako bwana. Unajua mimi kinachoniumiza kichwa mpaka sasa hivi hapa natembea lakini nadaiwa 110,000 20 hivi yani nadaiwa.
110,000 ya nini?
Leo siku ya vikoba.
Hey, mbona oya, wewe unacheza vikoba? Hayo ni mambo ya kiki. Tena wanafanya wake zetu kwa ajili ya kutupumbaza tu, kwa sababu unakuta mwanamke anakuaga naenda vikoba, anaondoka asubuhi anarudi jioni. Wewe dume zima na midevu yako kacheze vikoba. Sikia bwana, huu ni upumbavu. Vikoba havisaidii kitu chochote. Alafu zile kauli zao utasikia mie napanda laki, oh mie kwenye kuvuna nitavuna ile inapandwa, ile inapelekwa benki, keki lako benki, fanya miradi, fanya biashara. Wewe dume zima useme unacheza vikoba. Eh bwana, hii hali inatupeleka wapi?
Du.
Au ndio wale naogopa mdudu? Wewe vipi mzee? Mtoto kuku kuku ni? Tuambizane.
He?
Eh?
Wewe kumbe azimu eh?
Mie?
Cheza vikoba Mkojani, vikoba watu wanajenga, unapanda hisa zako ukija kuvuna, unapata hela nyingi, unafanya mambo ya maendeleo, rudi kwenye vikoba mzee.
Kinyesi. Vitu vya kijinga jinga, vitu vya kujipumbaza hivyo havina maana yoyote. Mwanaume hela zako unahifadhi mwenyewe, au kama unaona benki mbali, hela zako naweka katika mchago, wewe uchukue hela umpelekee mtu ajifanyie na daftari kwa ajili ya kuvuna. Avune nini? Avune nini bwana wewe? Mie vikoba sichezi bwana.
Rafiki yangu Hanifa, nitakuwa muongo sana kama sitosema ukweli kuhusu maisha yangu kwa sasa. Yaani napitia wakati mgumu, tena napitia wakati mgumu hasa mimi na mume wangu sasa hivi hatuna maelewano. Ndani hakuliki wala hakufanyiki chochote. Inafika hatua natamani hata niache hivyo vikoba vyenyewe.
We, ishie hapo hapo. Tena usisubutu kuja kuongea tena hiyo kauli. Yaani umekosea, unajua umekosea. Na unasubutu vipi kusema unataka kujitoa kwenye vikoba? Huko ulikotoka kote ni kugumu kuliko hapa tulipofika. Miezi mitatu unashindwa kuvumilia? Hapana, tena umekosea. Umekosea vibaya mno. Umetoka mbali kote, changamoto tulizozipitia zote hizo unataka kuja kujitoa sasa hivi. Maisha ni magumu kwa kila mtu. Kila mtu anaficha mabaya yake ndani. Nje lazima awe na furaha. Kwa nini ujitoe? Pambania haki yako. Hii Tanzania unavyoiona, watu wengi wananufaika na hivyo vikoba. Kila mtu ananufaika na vikoba. Sio unaona tu watu vikoba vinafurahisha watu wengi. Kwa nini unataka kujitoa? Kwa sababu ya changamoto ya ndoa? Kwa sababu ya kitu gani? Usiseme hivyo. Nikuulize swali. Wewe una vitabu vingapi?
Nina vitabu 4,
Katika hivyo vitabu vinne, kila kitabu kina thamani ya shilingi ngapi?
1,000,000.
Sasa katika hiyo milioni 1 vitabu vyako vitakuwa vina thamani ya shilingi ngapi katika hivyo vitabu vinne?
4,000,000.
Katika hiyo milioni 4 sasa. Huwezi kufanya chochote hapo.
Huwezi kujikimu wewe na mume wako. Haujafungua biashara, haujafanya kitu chochote.
Lakini kweli
Pacha yangu, unataka kupotea. Watu wengi tunaishi kwenye nyumba zetu hizi, sio kwamba tuna matatizo, tunayo kibao, lakini tunasimamia misimamo yetu. Leo utakapoipata ile pesa itakusaidia wewe na familia yako. Usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa hata kidogo. Pambania haki yako. Tumebakiza miezi mitatu, imesabia mwezi mmoja, miezi miwili. Tumetoka miezi mingapi huko?
mingi sana.
Kwa nini ukate tamaa sasa hivi? Acha ujinga. Amsha kichwa chako. Usijitoe kwenye kikoba. Kama kauli mbiu yetu inavyosema kwenye vikoba, hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Pate kikubwa.
Sasa wewe unataka sijui upate kipi?
Hey, shoga yangu.
Unachotaka wewe? Eh? Unachotaka wewe ni kipi shoga yangu? Niambie.
Yaani shoga yangu, somo lako zito, tena zito hasa na limeniingia. Sasa ngoja mimi niwahi nikapambanie hiyo pesa ya vikoba hiyo ya miezi mitatu ijayo. Na na imani itapatikana tu.
Shoga yangu, sio wewe peke yako. Maana hata mimi nanga inapaa. Usione humo ndani sijui mume wangu ananisupport hakuna chochote. Hapa mwenyewe nataka nifanye mbinu zangu nirudi huko vikoba.
Maana wewe.
Haya poa, tutakutana jioni. Leo pagumu hapa. Mume wangu mwenyewe kashaniambia leo nanga inapaa. Sijui niende kwa ule mangi anayenitaka. Maana ananisumbuaga sumbuaga sana. Acha nitulie na ndoa yangu. Na siku nikivunja vikoba nitamtukana yule mangi. Hey. Yaani nitamtukana mpaka wazazi wake. Mimi nampenda mume wangu bwana. Vikoba oye. Oye. Sasa namwambia nani hapa jamani? Hela ya watu leo, Mungu wangu. Weka kidogo kidogo upate kikubwa. Sasa hiki kikubwa kinanitoa jasho.
Mume wangu, una nini? Mbona uko hivyo?
Hujui na nini? Kile ni chakula gani ulichokipika? Kweli? Wakukuta ugali na matembele. Matembele ya kupwaza. Matembele chukuchuku. Matembele hayana hata limao. Umetia chumvi tu. Kama una upungufu wa damu. Mtu na fedha zangu wa kunilisha ugali na matembele bila ya kitu chochote. Haya, kwa nini umepika ugali na matembele?
Samahani mume wangu. Ile pesa ambayo umeniachia ya kula nimebalance kwenye chakula na nyingine nimepeleka kwenye vikoba.
Eh? Yaani langu ya kula umepeleka vikoba?